Habari za muda huu mabibi na mabwana, popote unaponisikiliza, ungana nami Saadilhabshy kupata mwendelezo wa sehemu ya pili ya nyota ya punda au kondoo. Awali tulielezea upande wa wanaume, lakini sasa tunaelekea upande wa wanawake. Tuangalie maelezo ya kiujumla ya mwanamke mwenye nyota ya punda inakuwaje. Tunasema mara nyingi mwanamke mwenye nyota ya punda, sehemu kubwa ya silka ya mwanamke wa punda ni sawa na maelezo yaliyo kwenye nyota ya mwanaume wa punda kama awali. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza nyota ya punda pia kwa upande wa wanaume, na vile ndo mara nyingi ilivyo ile na hii ndo inafanana. Kwa hiyo hii ni nyota ya Mirikh, ni nyota ya moto vuguvugu. Pia mara nyingi ina tabia ya kizunguzungu, yani mara nyingi inakuwa mtu inamkosesha raha. Kumkosesha raha huko mara nyingi inaweza katokea jambo labda, kwa lile jambo linalotokea mara nyingi ule mtu anakuwa hana raha mpaka lile jambo alitimize au lifanyike. Kwa hiyo ni msichana mdogo wa nyota hii mara nyingi huwa ni mweupe unaoelekea kwenye wekundu, yani watu wa nyota hii wanakuwa hivyo, lakini vile vile pua yao inakuwa ni yenye kupendeza na huwa wenye akili sana. Mwelewa upesi, ni watu ambao wanaelewa mara moja katika jambo, sio lazima darasani, hapana, hata mazingira ya kawaida wanakuwa ni waelewa wazuri sana, na vile vile wanakuwa na roho nzuri, na vile vile wanakuwa na nywele nzuri za rangi ya njano zinazoelekea kwenye wekundu. Ni mpendwa na watu wanakuwa, na vile vile huwa na umbile imara na wanakuwa wana hasira za haraka. Lakini kawaida watu hawa mara nyingi wanakuwa na hasira za haraka na hupoa haraka. Na vile vile watu wenye nyota hii wanakuwa na sura nzuri, akili nyepesi katika utendaji wao, meno yaliyoachana, meno yao mara nyingi haungani moja kwa moja. Lakini vile vile macho yao huwa yanavutia na uso ulionyoka vizuri, na huwa wana alama kwenye uso wao kama kitone cha ndui na au alama kama kitobo kidogo ambacho cheusi, tunaweza tukasema pia kidoti na kadhalika. Na vile vile kichwa chake kinakuwa kilichokomaa na anakuwa na unene mkubwa mwanzo wa mkono. Kwa mkono wake mara nyingi mwanzo wake kabisa unakuwa kama umeshiba kwa kiasi fulani. Na hupenda sana ndoa watu hawa, na hufurahia vile vile wanaposhiriki na wenza wao katika chakula cha usiku. Na watu hawa pia huzaa watoto wachache na hufanyiwa sana husda na watu ambao tofauti tofauti. Kwa hiyo watu hawa mara nyingi kufanyiwa husda kwao ni mara moja. Lakini husda zinatokana na ile hali walionayo, kwa sababu watu hawa mara nyingi wanakuwa wanakasirika mara moja. Kwa hiyo hali yao hiyo pia inakuwa inasababisha mara moja kupata husda. Kwa hiyo watu hawa mara nyingi wanaweza kupata maradhi ambayo yanaweza yakawasumbua sana na kusababisha mpaka hali watu wataka kazani kama watu wanaweza bana, kama vile wanaweza kuondoka duniani na kadhalika. Lakini hasa wanapofika umri wa miaka kuanzia 15 na 45. Na tunasema mara nyingi mtu akivuka hapo basi ataishi zaidi na zaidi bila kupata yale maradhi ambayo yalikuwa makubwa zaidi. Inakuwa hivyo. Na mtu huyu tunasema ataolewa na mume mmoja tu na atamshindwa mume huyo, kwani mume huyu atakuwa akimfanyia uhasadi na kadhalika, au kusikiliza maneno ya watu na kadhalika, yani ni mambo ya ndoa ambayo yanaweza yakavuruga. Kwa hiyo atakuja kuondoka kwake kwa kushindwana na huyo mwanaume, kwa aidha kwa kuachana au kuondoka tu. Na vile vile mwanamke huyu anakuwa ni muoga wa maji mithili ya bahari, yani maji kwake huyu anakuwa anaogopa sana. Na vile vile huwa mtu ambaye anakuwa ana urafiki naye mara nyingi, haswa wanaposhibana au kuzuiana sana kupitiliza, baadaye huwa anakuwa kama adui yake, yani wanafanya yani yule mwanamke ambaye mwingine anakuwa anafanya kama uadui. Kuna kitu anatengeneza kinatokea, labda wanagombana na kadhalika. Kwa hiyo uadui hapa kuna chochote ambacho kinaweza katokea na kikasababisha uadui huo. Na hii nyota yake inavutia kuolewa na mtu mkubwa kimaisha, akiwa mtu mwenye cheo au tajiri na kadhalika. Kwa hiyo kupatana na nyota yake huyu anakuwa na nyota kali sana ambayo inawavutia mpaka watu wenye vyeo na kadhalika. Tunasema mtu ambaye anazaliwa wakati sayari ya orbit inajizungusha katika muhimili yake, basi inaingia katika ukufu wake, atakuwa mwanamke mwenye hali nzuri sana kimaisha.
Na endapo sayari itakuwa inaondoka katika utukufu wake, basi ni kinyume cha hapo. Kwa watu hawa wapo design mbili. Watu wa kwanza ambao wanakuwa na hali nzuri kimaisha, wanajiweza kwa namna moja ama nyingine, na kuna watu ambao hawajiwezi katika upande huu wa maisha, lakini hii ni kutokana na namna wanavyozaliwa kama tulivyoelezea nyuma huko. Tukija tukiangalia maelezo ya ziada ya mwanamke wa kondoo au punda, tunasema huyu toka usichana wake anakuwa na bahati ya kujenga uhusiano na wanaume wenye bahati katika biashara zao, kama vile kuuza au ambao wananunua bidhaa na kuuza sehemu nyingine na kadhalika, na au wanapokea na kutoa, yani ni watu ambao hufanya biashara kiufupi. Na vile vile anakuwa na uhusiano mzuri na mkulima ambaye anakuwa na bahati ya kupanda mavuno. Kwa huyu mithili ya hao na kadhalika, yani mithili ya watu kama hivyo ambao tulielezea. Kwa hiyo ni huyu toka mwanzo anakuwa na uhusiano mzuri na watu hao. Kwa hiyo ukiwa ni mwenye nyota ya punda, ni mtu ambaye tayari una bahati kubwa sana. Na ikiwa mwanao vile vile, basi unatakiwa ukae naye kwa ukaribu zaidi, kumfuatilia. Na kadri hapa tunapotoa vipindi vyetu, tuna plani ambayo tutakuwa tunatoa vipindi utabiri wa nyota kila siku kwa upande wa watoto tu, na vile vile tutakuwa tunaelezea yani jinsi mtoto wako anakuaje, anakuwa vipi. Wewe zaidi endelea kutufuatilia, lakini plani hiyo ipo. Na kabla hapo tutatoa kabla plani hiyo kuna utabiri wa mwaka mpya. Kwa hiyo tupo katika maandalizi, tutakuja tutatoa kidogo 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 mpaka tutafika. Kwa hiyo tuangalie katika milango yake 12 mtu mwenye nyota ya punda inakuwaje. Muonekano mwanamke mzaliwa punda katika mapito ya Mirihi anakuwaje? Tunasema atakuwa mwanamke mweupe, lakini muungano mzuri wa uso wake, yani uso wake ni mzuri, umeunganika vizuri, na pua yake inakuwa ni nzuri ya kupendeza, macho yake ni manene kiasi, kanyoka vizuri, sio mrefu sana wala sio mfupi sana. Ila mwanamke huyu anapenda kuolewa na atapata watoto wengi wa kiume kuliko wa kike. Katika maisha yake anaogopa jambo la kusingiziwa. Ana nafsi nzuri, hasa utakapokuwa unakaa naye kwa uzuri, basi na nafsi yake naye inakunjuka, inakuwa vizuri. Kwa hiyo maelezo haya itakuwa kinyume chake, na ukienda vibaya nafsi yake itakuwa vibaya. Ana alama kubwa ya kumwelewa mwanamke huyu ni alama usoni mwake. Kwa hiyo usoni mwake kama tulivyoelezea, jinsi alivyo, sura yake, alivyonyooka, na huenda vile vile watu hao wanakuwa na kama kidoti kama tulivyoelezea maelezo ya mwanzo. Kwa hiyo nadhani hapo tumemaliza katika upande wa kwanza. Tuendelee katika upande wa mapito ya shamsi. Mwanamke anakuwaje? Ni mwanamke mweupe anaelekea kwenye unjano au rangi ya dhahabu, mrefu kiasi, mnene, na kuna uwezekano akawa na watoto wachache. Mtu ambaye kazaliwa katika shamsi wakati inaingia. Ana kijitone usoni na ana alama chini ya kitovu chake. Ana upendo mkubwa kwa wanawake wenzie. Huishi na uhusiano mzuri na jamii inayomhusu. Anapoudhiwa na mtu akiadhibika, humuondolea utii kwa yule aliyemuudhi kwa kumpuuza. Ni mwenye kutukuzwa na jamii, hufanya mambo yake kiharaka sana. Ana nafsi nzuri sana, atapata utajiri au mithili ya utajiri, kuwa na hali nzuri. Anaweza kuolewa mara mbili katika maisha yake. Tuje tuendelee na mtu ambaye kazaliwa wakati dhuhura ipo au inaingia. Kwa hiyo katika upande wa mapito ya dhuhura tunasema ni mwanamke mwenye mweupe, anaelekea rangi ya njano na dhahabu, anapendeza kwa kila anayemwona, ana alama kifuani na katikati ya maungio ya mabega. Anapenda kuwa pekee, kuwa na vitu vizuri vya kupendeza, hapendi kukaa kwenye mwangaza mkubwa. Ataolewa. Ni mpenzi wa kunywa kahawa sehemu ambayo iliyotulia au bustanini, na anapenda matembezi ya furaha, yani safari zake nyingi ni zenye furaha ndani yake. Anapenda kusikiliza mithili ya gitaa na kadhalika. Na huyu tunasema atazaa watoto wengi wa kike. Na mtu huyu vile vile ataolewa na mwanaume anayetamani pesa zake ili amuoe. Atamrukaruka mwanamke huyu mwanzoni, lakini kasi ya dawa za mwanaume huyu zitamdhibiti na atamkubali na atakuwa ndiye mume wake.
Tuje tuangalie milango yake hiyo, mlango wa uhai na maisha yake mwenye nyota ya punda kwa upande wa mwanamke. Uhai wake ni mzuri, maisha yake pia ni safi, pia mwenendo wake ni safi. Ataona kheri nyingi katika maisha yake, atafikia matarajio yake. Lakini mtu huyu tunasema ana ulimi wa tabasamu na usio na ukali. Hapotezi marafiki wala jamaa zake kutokana na ulimi mchafu labda, au pia mtu huyu anapenda ucheshi, michezo, kuweka mambo yake wazi, yani mambo yake mara nyingi yanakuwa wazi, ni mtu ambaye hawezi kuficha siri kiufupi, na hapendi kuwa mbali na nasaba yake, lakini kwa mnasaba wa nyota yake anatakiwa alazimishe kuwa karibu na wasio karibu naye kinasaba, kizazi na kimakazi, ili aweze kung'aa zaidi kinyota. Kwa kama tunavyoona, mtu huyu akiwa na mbali na unasaba wake, basi anang'aa kinyota kuliko akiwa na karibu na unasaba wake. Kwa hiyo mtu huyu tunasema anaogopa kuingia sehemu yenye giza, pia hupendelea maeneo yenye mwanga toshelezi usio mkali sana. Uoga huu humpungua kadri umri wake unavyozidi kuwa mkubwa. Hafi ila atakuwa kwenye neema kubwa kabisa. Tuangalie upande wa mwenye nyota huu katika machumo yake na mali zake ukoje. Huyu atakuwa na bahati kubwa kupata wanaume wenye fedha. Atakusanya mali zao, atazimaliza na atazifaidi kwa kujiletea maendeleo. Katika wanaume wanaoliwa fedha zao na mwanamke huyu, kuna mmoja atafilisika kabisa. Lakini mtu huyu vile vile anaogopa ufukara. Mwanamke mwenye nyota hii anaogopa sana ufukara. Kwa hiyo akiwa nacho kidogo afadhali, lakini ufukara kwake anauogopa kupitiliza. Kwa hiyo tunasema mtu huyu anaweza kupata maradhi pindipo ambapo akifika miaka 25 au 30, lakini akivuka hapo tunasema ataishi zaidi na zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Tuendelee katika upande wa ndugu na jamaa zake wa karibu ukoje. Huyu tunasema hana bahati ya kuwa na ndugu wengi sana. Kwa hiyo huyu kwa sababu, kwa nini hawezi kuwa na ndugu wengi sana? Kwa sababu anakuwa na ndugu, lakini wale ndugu yeye anakuwa anataka mara nyingi awe juu. Kwa hiyo labda anaweza kuwafokea sometimes, au akapanda yeye kitu anachotaka yeye ndio hiyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ule ukaribu na ndugu zake unakopo sio mkubwa sana. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo inakuwa hana ndugu wengi sana. Anaweza kuelewana tu na wachache katika ndugu zake, ila akiweza kujirekebisha anaweza kuwa na ndugu wengi. Kwa hiyo mithili ya hivyo, tuendelee na mlango wa baba na mama. Atakuwa mwema kwa wazazi wake, na kawaida huyu huenda akamzika baba yake kabla ya mamake. Tuangalie upande wa watoto na furaha yake ikoje. Huyu anahofiwa kushindwa kupata watoto wengi. Ataishi na watoto wachache ataupata. Hata hivyo, baadhi kubwa ya wanawake wa nyota hii hukosa watoto kabisa. Kwa hiyo mtu mwenye nyota ya punda, mwanamke wa hivi, huwa anakosa sometimes watoto kabisa yani. Kwa hiyo ukipata hali hii labda ikikudhihiri, unaweza kutafuta tukakusaidia katika upande wa kupata watoto. Tuna dawa ambazo bora kabisa ambazo zitaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kutafuta inshallah kwa namba 0776777019. Tuendelee katika upande wa maradhi na madhila yake upoje. Huyu atasambuliwa na maradhi ukubwani, ajitibu kwa kunywa sana maji ya ndimu au limao, pia tende, halua, na maradhi ya moyo huweza pia yakaja yakampata, lakini hii kutokana na hali yake ya kuongea haraka haraka au kupaniki haraka. Kwa hiyo huyu tunasema kutokana na nyota yake ilivyo, kuja kupata maradhi hayo ni hali ambayo ipo mbele, ila akijirekebisha basi kuna upungufu wa kupata maradhi hayo na huenda asipate kabisa. Tuje katika upande wa ndoa na makazi yake. Atolewa zaidi ya mara moja. Mmojawapo ni kati ya waliotaka kumwoa wakatengana katika uchumba au kutakalakiana. Mume wake mzuri ni mwanaume mwenye rangi ya dhahabu na nyeupe ambaye watapendana kwa upendo mkubwa. Mtu huyo atakuwa mwenye umbo kubwa, mrefu na mwenye hali nzuri kimaisha. Hata hivyo, Atampa huyu mwanamke kiwewe katika kuishi naye, kwani ni mwanamume ataikuwa anapendwa na wanawake wengi sana. Tuendelee na upande wa hofu zake na umauti wake utakuwaje. Huyu anaweza kuzuriwa na upepo wa jini, maradhi ya macho, kiuno, ini. Katika kujitibu kwa dawa za jadi au za hospitali, ni vyema mara kwa mara asome au asomewe vitabu vitakatifu kulingana na dhehebu lake, au kusomewa kitabu kitakatifu na bingwa yoyote wa shughuli hiyo, atakuwa ni mwenye kupona. Aweza fikwa na hali ya kuumwa sana mwaka mmoja atakapozaliwa au miaka 7. Akikosa miaka 7 basi miaka 44, na akipona hapo anaweza kufika miaka 80 na zaidi na zaidi. Tuendelee upande wa safari na harakati zake. Tunasema huyu atahiji katika majumba ya ibada ya Mashariki ya Kati kulingana na dhehebu lake. Safari zake zitakuwa za heri na azianze siku ya Alhamis. Kwa mtu huyu anashauriwa safari zake azianze siku ya Alhamis na kwa ni za heri zaidi. Na safari za bara kwake ni heri zaidi na nzuri kwake, ziwe za kuelekea upande wa kaskazini huku na magharibi. Kwa hiyo akielekea upande wa huko inakuwa ni bora zaidi. Tuendelee na upande wa utukufu na utawala wake. Huyu atakuwa na bahati ya kufahamiana na kutendewa mambo mema na watu wenye vyeo, waongeaji wazuri, na atakutana na mtu mwenye uwezo ambaye atampenda. Hata hivyo, kwa watu wengi wenye nafasi nzuri kimaisha watakuwa ni wenye kumpenda pia. Tuendelee katika upande wa matarajio au mategemeo yake, rafiki na furaha yake upoje. Atakuwa na mipangilio mingi kila muda, atakuwa na jambo jipya analopanga na kufuatilia kwa makini ili lifanikiwe. Ni kweli atafanikiwa mengi mazuri yaliyotimia, ila hafi mtu huyo isipokuwa atakuwa na neema. Tuangalie upande wa uhadui na uhasama wake ukoje. Ni mwenye kuwekewa uadui mkubwa na wapika majungu hadi inafika mahali ambapo jamii inamuona kuwa ni muovu. Halafu Mwenyezi Mungu atamuokoa katika hilo na atainuka kabisa. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajitahidi na maadui zake, ajitahidi ajue anaishi nao vipi. Kwa hiyo maelezo ya ziada tukienda tukimwangalia mtu huyu maelezo yake ya zaidi inakuwaje. Tunasema ili kuepuka shari za watu waovu ni vema alale kichwa kuelekea upande wa mashariki. Ataepukana pia na shari za wanyama waovu mithili ya majini wabaya na kadhalika. Ila ikija kikumba hali ya majini, mafuta tunayo ambayo yatakusaidia kwa wakati unapolala, yatakusaidia na utakuwa vizuri kabisa. Hata kama una watoto wanastuka labda usiku, mafuta yapo yanasaidia kwa kiasi, kwa namna moja ama nyingine. Kwa mtu huyu anaambiwa ajiepushe kulala peke yake kwenye nyumba iliyo na giza. Kwa hiyo akijiepusha, kuna vitu vingi sana vinaweza visimpate, hasa katika upande wa majini na mashetani au kupata wasiwasi, vitamwepuka. Ili kuepuka shari za ovu za katika binadamu na majini na pia kupata siha nzuri, basi anatakiwa avae pete ya chuma au fedha ya uzito wa gramu 1. Wakati sahari yake mirihi ikiangaziwa na mwezi, pete hiyo aivai katika kidole cha pete katika mkono wa kushoto. Kitu anachotakiwa kutumia ni rubi yenye rangi nyekundu. Rangi yake nzuri ni hiyo hiyo nyekundu, lakini tukiangalia miezi yake bora ni ipi? Miezi yake bora mtu huyu ni mwezi wa 3 na wa 10. Tukizungumzia miezi bora hii, mtu anaweza kufanya jambo ambalo la kheri au lenye faida katika miezi hiyo, au kupanga kitu chochote ambacho kilichokuwa kina kizuri ndani ya kipindi hicho ni bora zaidi mwezi wa 3 na mwezi wa 10. Kuhusu pete, ni vema atengezewe na wataalamu wa utengenezaji pete. Kabla ya kuvaa pete yake aifushe kwa udi, chawi, ubani dhukra na tufaha aljini. Kwa hiyo unapopata kuvaa pete inakuwa kutokana na nyota yako, basi kuna baadhi ya vitu vitapungua, kama kuna shari shari zitapungua, na vile vile kama kuna vitu vibaya vitapungua, majini mabaya, hali mbaya ilikuwa ikupate, na vile vile utapata kuona mwanga katika maisha yako, ni nini ufanye na nini ufanye ili ufanikiwe. Kwa hiyo utaweza kufikia hali hiyo.
Kwa kuwa mwanamke huyu wa punda ana matatizo ya kupata watoto, tunasema achukue kitunguu saumu kipande kidogo tu na udi, aviponde mchanganyiko mzuri, achukue asali kidogo ya nyuki na maji masafi kidogo tu, avifungie kwenye pindo la kitambaa chake. Anamaliza kuoga hedhi, avae pindo hilo kiunoni mwake. Basi baada ya kuvaa hivyo, anaweza kuonana na mume wake, atakuwa ni mwenye kubeba mimba. Rangi yake nzuri mtu huyu ni nyekundu. Mwezi wake mzuri kama tulivyoelezea ni wa 3 pamoja na wa 10. Namba yake nzuri ni 1. Madini yake ni ya chuma na kichwa chake ni rubi. Ukiwa na swali lolote au na jambo lolote, unaweza kutafuta kupitia 0776 777 019. Ulikuwa nami Saadilhabshy. Siku njema na bye bye.